Shams al-Ma'arif ni kitabu cha Kiarabu chenye maajabu na kimeshangaza watu kwa karne nyingi sana. Inasemekana kuwa kiliandikwa na mwandishi katika karne ya 13 na yaliyomo yamepitishwa kutoka kizazi hadi kizazi kupitia minong'ono na mafundisho ya siri. Kitabu hichi kina ujuzi mkubwa wa mambo ya siri ya angani na mambo yasiyo ya kawaida, pamoja na elimu ya kuweza kutabiri na njia ya kucheza na nguvu za giza kwa kutumia uchawi. Hichi ni kitabu chenye maandishi ambayo yamewavutia wanaotaka elimu hizi, ila kujutia kukisoma kwa yaliyowakuta. Maandishi haya yameheshimiwa na kuogopewa muda mrefu sana kutokana na uwezo wake. Kutajwa tu kwa jina lake kunatosha kuwatia hofu kwa ambao wanafahamu yaliyomo ndani. Lakini pamoja na sifa yake ya kutisha, Shams al-Ma'arif kinaendelea kuwavuta wale wanaotaka kufichua siri zake na kutumia nguvu ya kitabu hichi. Naomba ukae tayari, kwani nitakuelezea kwa undani juu ya historia ya kitabu hichi, nini kimesababisha na kwa nini kinaogopewa sana duniani. Pia upate ladha kidogo ya kurasa za kitabu hichi, kwani nitazionyesha kwenye video hii. Karne ya 13 ilikuwa wakati wa mabadiliko makubwa na misukosuko katika nchi za Kiislamu. Kilikuwa ni kipindi cha misukosuko ya kisiasa na kidini, pamoja na maendeleo ya kiutamaduni na kiakili. Na ni kipindi hichi kitabu cha Shams al-Ma'arif kiliandikwa na mafundisho yake yakapitishwa kupitia mitandao ya siri kwa wanachuoni na wafanya uchawi. Kitabu hichi kina mchanganyiko wa elimu nzito za kiuchawi za kizamani pamoja na ujuzi wa kiakili na wa kisayansi wa wakati huo. Kwa vile kipindi hichi kilikuwa kina mashaka sana, Shams al-Ma'arif kilionekana kama chanzo cha nguvu na udhibiti, na mafundisho yake yalipitishwa kwa watu kadhaa tu na kwa siri sana. Kitabu hicho kilibaki kutumika kisirisiri kwa karne nyingi, na ni wachache waliochaguliwa kutumia yaliyomo ndani ya kitabu hicho. Inasemekana kuwa hichi ni moja ya kitabu kilichosababisha uchawi na elimu juu ya mambo tusiyoyafahamu kuenea sana duniani, na elimu nyingi za kichawi zinazotumika sasa basi hutoka kwenye kitabu hichi. Mwandishi wa Shams al-Ma'arif mpaka sasa bado hajulikani kiuhakika, na kuna nadharia nyingi kuhusu nani mwandishi huyu. Kuna wanaoamini kwamba mwandishi huyu alikuwa ni mtaalamu mkubwa wa elimu za kichawi ambaye aliandika kitabu hichi kama njia ya kupitisha ujuzi wake na mafundisho kwa vizazi vijavyo. Na wengine wanadai kwamba mwandishi alikuwa mwanachama wa kikundi cha siri na kitabu hichi kiliandikwa kuhifadhi elimu ya kikundi hicho. Kiufupi, mpaka sasa hajulikani hasa nani ametengeneza kitabu hichi, ila elewa kuwa ni mtu mwenye elimu kubwa sana ya uchawi pamoja na kisayansi. Alivyoviandika ndani ya kitabu hichi vina ujumbe mzito sana, na ndio maana kitabu hichi kimefungiwa katika nchi nyingi. Pia kutokana na kuna ripoti kuwa watu wengi wamekutwa na balaa badala ya kukisoma na wengine kufariki kabisa kwa vifo vibaya. Baada ya historia fupi juu ya chanzo cha kitabu hichi, naomba nifunue kitabu hichi nikuoneshe hasa elimu gani kitabu hichi kinatoa. Shams al-Ma'arif ni kitabu kinachoelezea elimu tofauti tofauti kama nilivyoelezea hapo nyuma. Na mwanzo naomba nianze na elimu inayojulikana kama astrology. Astrology ni sayansi ya kale ya nyota, na elimu hii imetumiwa kwa maelfu ya miaka kutabiri nini kitatokea, kuelewa undani wa watu, mpaka kutabiri mwenendo wa mataifa makubwa makubwa. Katika sehemu ya astrology ndani ya Shams al-Ma'arif, msomaji anaweza kupata maelezo ya kina juu ya ishara za zodiac. Kwa Kiswahili naamini ni elimu ya kusoma nyota za watu. Pia kuna elimu juu ya sayari zilizokuwepo angani na kuelewa mchango wa nyota juu ya maisha ya mwanadamu. Na astrology ndani ya Shams al-Ma'arif haijaelezea tu kuhusu utabiri wa matukio yajayo, pia imeelezea njia ya kuelewa nguvu zilizofichwa zinazotawala maisha yetu na kugundua siri za ulimwengu. Kwa yoyote atakayepata elimu hii, haswa kwenye kitabu chenye nguvu kama hichi, basi atakuwa ni mtu hatari sana, mtu anayeona mbali na matukio ambayo bado hayajafika kutokea. Ukiacha hivyo, pia ataweza kumchanganua binadamu kutokana na atakuwa tayari anaweza kumsoma. Nimeelezea kwa ufupi sana juu ya kipengele cha astrology ndani ya kitabu hichi, kwani sitamaliza hii video nikisema niendelee. Kwa hiyo ningeomba nielezee elimu nyingine zilizokuwa ndani ya kitabu hichi. Elimu ya pili inayopatikana ni kuhusu namna ya kutumia talisman. Talisman ni vitu vilivyojaa nguvu zisizo za kawaida au vifaa ambavyo hutumika kwa lengo la kufungua milango ya nguvu za kichawi. Talisman zimeshatumiwa sana katika historia. Kuna wanaotumia kudhuru na wengine kujilinda, kuvutia bahati nzuri pamoja na kuleta matokeo yenye kuridhisha. Katika kitabu cha Shams al-Ma'arif, msomaji anaweza kupata maelezo ya kina juu ya talisman mbalimbali na namna zinaweza kutumika. Pia kinatoa elimu juu ya namna gani unaweza kuzitengeneza mwenyewe kwa mujibu wa malengo yako. Lakini kutengeneza na kutumia talisman sio rahisi kufanya tu kwa kila anayejisikia. Inahitaji ujuzi na ufahamu wa nguvu zilizofichwa za ulimwenguni, na kitabu hichi ndio kinatoa ujuzi huo. Ila vifaa hivi huwa vina hatari yake iliyo kubwa sana. Talisman zilizotengenezwa kimakosa zinaweza kuleta maafa makubwa sana duniani. Hivi ni vifaa vyenye nguvu sana na vinabeba siri nzito, kwa vinahitaji elimu ya kutosha ili kuweza kutengeneza na pia kutumia. Elimu ya tatu iliyotolewa ndani ya kitabu hichi ni kuhusu maneno yenye nguvu na ishara zinazotumiwa kupata nini mfanyaji anachotaka. Elimu hii ishatumika kwa miaka mingi kwa malengo tofauti, kama kucheza na mawazo pamoja na hisia za watu, pia kufanya matukio ya kimaajabu ambayo bila elimu za kichawi hakuna anayeweza kufanya. Ndani ya Shams al-Ma'arif, msomaji anaweza kupata maelezo ya kina ya maneno na ishara mbalimbali na madhumuni ambayo zinaweza kutumika. Hichi ni kitabu ambacho kimesababisha baadhi ya wasomaji wake kwenda kufanya matukio ya hatari kutokana na elimu hizi kitabu hichi kinatoa. Shams al-Ma'arif hakitoi ujuzi wa kubahatisha. Kama utaweza kukisoma kitabu hichi na kuweza, na maanisha kwamba uweze kupambana kinguvu na viumbe watakaokujia wakati unataka kuelewa yaliyomo pamoja na kutaka kuyatumia. Kwa ukiweza, wewe utakuwa mtu hatari sana, na viumbe hao niliowataja ndio utakaotumisha katika shughuli zako za kutumia nguvu hizi zisizo za kawaida. Ila ndio kabla hujatumisha unahitajika uweze kukumbana nao na wasikuzidi kinguvu. Naomba wasiogopa comment hapo chini ili nipate kujua kama kuna wanaoweza kusoma kitabu hichi. Tukimalizia na elimu ya mwisho iliyokuwemo kwenye kitabu hichi ni kuhusu mambo ya kiroho na elimu juu ya nguvu za ndani ya mwili wa mwanadamu. Binadamu tunaelewa mambo mingi kwa uoni wetu wa kawaida. Endapo tungejua elimu za kiroho, basi tungekuwa tunatazama vitu vingi kwa macho tofauti kabisa. Wanaamini ni jambo muhimu sana kwa kila mwanadamu kuelewa elimu za kiroho ikiwa anataka amani na uelewa mambo mingi katika maisha yake. Ikiwa nikisema elimu ya kiroho fahamu, labda nitapokuambia njia moja kuu ya kutaka kuelewa mambo haya utanifahamu. Meditation. Watu wengi wamewahi kusikia neno hilo na najua baadhi wanajua maana yake. Njia moja kufungua nguvu hizi za kiroho pamoja na kupata upeo usio wa kawaida ni kupitia kufanya meditations. Na katika kitabu cha Shams al-Ma'arif zinaongelewa sana meditations tofauti tofauti na kazi zake pamoja na njia nyingine za kuweza kufungua uwezo huo. Ikiwa kuna mtu angependelea kuelewa zaidi juu ya meditations, basi na comment ili niandae video kutoa elimu juu ya mambo haya. Shams al-Ma'arif kinaelezea kwamba elimu hii juu ya mambo ya kiroho huleta faida kubwa sana kwa yote atakayeelewa na kufanyia kazi. Elimu hii itapelekea amani kubwa sana ndani ya mtu, pia uelewa mkubwa sana wa mambo mengi yanayoendelea duniani. Ila pia huja na hatari zake. Mojawapo kubwa ni kwamba kufungua nguvu hizi za kiroho bila ya kufuata hatua maalum kunaweza kupelekea kuzidiwa nguvu na mambo ambayo mfunguaji ataweza kuyashuhudia pamoja na kuyatambua. Kwa ni vizuri kabla mtu yoyote yule kujifunza mambo ya kiroho afuate utaratibu maalum ambayo amewekewa, na Shams al-Ma'arif imetoa maelezo yao kwa kina sana. Hizo ndio baadhi ya elimu zilizokuwemo ndani ya kitabu hicho, kitabu ambacho hata kutamka tu maneno yake bila nia yoyote kinaweza kusababisha maafa. Naomba niishie hapa katika video hii. Ikiwa kuna comment yoyote ile, basi dondosha hapo chini nipate kujua uoni wako juu ya video hii ya leo. Like, share na subscribe kunipa support. Asante sana.